Mwenyewe anafanya kazi yake. So kila ibada huwa zifanana, anaachilia uwepo wake, watu wanafunguliwa. Tumeomba hapa, tumemsifu hapa, tumefanya kila kitu, na Bwana naona amefanya mambo mazuri. Haleluya, amen. Tuko pamoja kweli? Baraka wa amani ndio wafanya Wayahudi washindwe kulala kunywa wakati ule. Yeah. Baraka wa amani, yeah. Changamka jamra. Washindwe kulala. Wow. Baraka ulio Wayahudi wao, waraka ulioandika. Ah. Ah. Kumbe mnajua. Ah, ngoja ngoja ngoja. Ngojea, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Amen. So, temu zinaenda na oh, yeah. Kuna request ya mwanangu mmoja alinitumania message anasema, "Baba, ninaomba nafasi maana nitakuja na mzazi wangu na angependa kusalimia kanisa." Amen. So nafasi hii naona ni yake, anaitwa somebody Moreso. Moreso. Amen. So karibu sana kijana wangu. Nadhani mnamjua Moreso eh? Ni juzi juzi aliondokewa na babake na mkamtembelea pale na wale na hivyo tukaanza, na pia vile vile mzazi wake ametutembelea. So wacha tupee nafasi ni yake. Karibu sana kijana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nina furaha leo kuwamwalika mzazi wangu mahali tunapoabudu.
Amen.
Amesema lazima aje abudu na mimi. Nimekuja na mama yangu na kaka yangu.
Ah, karibuni sana, karibuni. Karibuni. Eh. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. Waite, waite wote baba, wayaya.
Waite baba, waite kwa majina yao.
We waite baba, ah, ah.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Wazazi wetu ni Mungu wa pili, ayaya.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Kuheshimu mzazi wako ni Mungu wako wa pili.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Baraka na siku zako kuongozwa ziko kwa mzazi.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Ah, waite.
Baba, kwa majina yao.
Ayaya. Waite.
Waite baba, kwa majina yao.
Hey! Wapi makofi? Karibu mama. Shamo. Unaendeleaje mama?
Nashukuru, tunashukuru, niko salama, ninafurahi.
Uko salama? Amen. Eh, karibu kaka. Uko salama?
Eh,
Karibu sana. Nimefurahi kuwaona. Eh, amina.
ninafurahi kuhudhuria hapa. Majina naitwa Priscilla Kalam, ambaye huyu ni mwanangu wa tatu na wa kwanza wa
Amen. Eh, pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hakika nina furaha kukuta mwanangu anakaa mahali kama hapa.
Amina. Amina.
Nilitamani, nilikuwa nasema.
Amen.
Laiti wanangu angepata njia yangu ingekuwa furaha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amepata njia ya wokovu sana.
Amen.
Wakati unaandamana na jamii yako na watu wako kuingia kwa nyumba ya Bwana ni baraka kwa Bwana. Bwana kwa hivyo usijali mtoto ameenda wapi wala wapi, maadamu ulimwambia njia ya nuru hii, furahia wakati anapoingia mahali pale.
Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Leo niambia mimi naenda kanisani. Nikamuuliza kweli waenda kanisani wewe? Ananiambia eh. Ananiambia eh. Jana ikamwambia siku moja nitakufuata ingeonekana kwamba waenda kanisani. Bwana asifiwe sana.
Kijana wako tunampenda mama.
Mimi asante sana kwa kumlea na kumsimamisha katika huduma.
Amen. Amina. Amina.
Wachieni Bwana akawabariki kanisa hii, akawatie nguvu kanisa hii.
Amina. Amina. Amen.
Kajisikia kubarikiwa mnapolea mtoto. Si lazima ulee yule wako uliyezaa, wale walioitiwa na Mungu ukawalee, wache ukawalee na ukawaombee.
Amina. Amen.
Wanapoenda wamepata tunda mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ninawashukuru.
Amina.
Nilitoka nyumbani juzi nikaingia jana, aliponiambia mama, kanisa langu lilikuwa huku likaja kunipa pole, nikamwambia mpaka niende kawaambie asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante pia mama, asante sana.
Kuna mmoja mnaposhirikiana, moja kidole kikiumia mwili wote unaumia. Kwa hivyo wale ambao mmelifika, wale hamkufika, maombi yalifika, niliona mkono wa Bwana katika njia ile.
Kabisa.
Huwa ni gumu, lakini unaposimama na huyu aliye juu unayemwamini, utaona uwepo wake Bwana.
Amen.
Nimeshuhudia mengi, wacheni mkabarikiwe. Bwana endelee na kuwalinda, tuendelee na kuombeana, endelee na kunilelea. Mimi ni mhudumu katika kanisa ambayo nahudumu. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Kwa hivyo barikiweni.
Asante sana mama.
Huyu ndio wa mwisho.
Huyu ndio mwisho.
Huyu ni wa mwisho.
Kwa hivyo huyu ni mkubwa wangu huyo. Karibu kaka, karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Nina furaha siku njema, siku ya leo kuwa mahali hapa.
Asante.
Ni siku ambayo naweza sema ilipangwa na mbingu.
Karibu sana. Kabisa.
Mbingu zilijua kwamba siku kama ya leo nitajumuika na wateule wake kuja hapa kumsifu na kumwabudu.
Ndio. Karibu sana. Ndio. Amen.
Mimi langu ni kurejesha shukrani.
Amina.
Jana tulikuwa kwenye kikao pale nyumbani, ndugu yangu mkubwa wangu akaniambia, akatuambia mimi ningependa muje kanisani tuhudumu pamoja.
Asante sana.
Kwa kweli mimi binafsi it's very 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 rare.
Yeah.
Lakini Roho akaniambia twende.
Yes.
I believe in the leadership of the Holy Spirit.
Mhm.
Nimekuja nikakuta uwepo wake uko mahali hapa. Maandiko anasema mahali Roho wake yupo pana nini?
Mhm.
Pana uhuru.
Pana uhuru wa Bwana.
Mahali Roho wake yupo pana nini?
Pana uhuru wa Bwana.
Mimi nimeuona uhuru, hiyo ni ishara tosha kwamba uwepo wake uko mahali hapa.
Asante sana. Mungu akubariki na kuzidishie.
Asante sana. Sema neno moja, nikiwa nimekaa pale, liko andiko limekuja zito sana katika kitabu cha Petro wa pili mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa pili.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Anasema neema.
Mhm.
Hata niseme kwa Kiingereza, nimezoea kusema Kiingereza. Maandiko anasema grace and peace come with the multitude of the knowledge of God the Father and Jesus Christ the Son.
Mhm. Amen. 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 Amen.
Huwa anajua anazungumza, na akizungumza kama hivyo hazungumzwi tu ili asikizwe, bali anazungumzwa lile ambalo analisema lifanyiwe nini?
Mm. Mm.
Kazi. Unataka kumjua Mungu, unataka kuona neema yake, unataka kuona amani yake ambaye ni ya moyo, ambaye inapita amani ya wanadamu yote, inapita amani yoyote.
Mm. Mm.
Wewe mjue Mungu.
Mm.
Mjue Mungu.
Amen.
Narejelea tena, mjue Mungu.
Amen.
Jua Mungu ni kwa kupitia maandiko yake. I like the picture ambayo iko mahali hapa madhabahuni.
Hallelujah.
Si picha, lakini ina maana kubwa sana.
Yes. Kabisa.
Unapojenga misingi, unapojenga kumjua Mungu kupitia maandiko yake, baada ya wokovu, kumbuka uko hapa kukuzwa, lakini muda utafika utatumwa kama wanafunzi wa Yesu.
Yes. Kabisa katika jina la Yesu.
Na hiyo siku ikifika, hautakuwa na la kusema, lakini kuna hesabu
Amen. Kabisa.
Utatarajiwa kuitoa siku ya mwisho.
Amen.
Unaambiwa unapokaa mahali hapa unajazwa momentum uende kule kwa mataifa.
Kabisa.
Nashukuru mhudumu wa kwanza katika ibada alijenga katika msingi ambao ulianziwa kujengwa jana. Jana mimi ilikuwa kama the leadership of the Spirit alizungumzia Luka 9 wakati Yesu alipowaita wale wanafunzi wake 12 akawatia nguvu na mamlaka, akamwambia nendeni. Katika mlango wa 10 anawaita wengine 70, anawaambia nini? Enendeni. Mlango wa 10 kuna mahali hapo sijaupita vizuri, lakini mlango wa 12 leo mchungaji amezungumzia.
Amen.
Ina maana gani? Uko hapa unapewa, unalishwa, kuna kipindi itafika hesabu yako utaenda kuitoa. Kwa hiyo tunaposherehekea wokovu, jua kuna kazi na kusubiri. Haleluya.
Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Amen.
Asanteni, asanteni
Ngoja. Asanteni, asanteni sana.
asanteni, asanteni.
Asanteni.
Nashukuru na nina raha maana mama yuko hapa,
Unajisikiaje?
Mungu wangu wa pili, yaani nina amani.
Yes. Amen. Sasa mimi huwa napenda sana. Kila huwa nawafunza nini kuhusu wazazi hapa?
Watiini wazazi wenu, kwa sababu mzazi ndio sana.
Aha. Wewe unamheshimu? Nikimuuliza mama ataniambia unamheshimu?
Muulize.
Nimuulize.
Muulize. Muulize.
Amen. Nadhani nimekuwa kuna wengine hata walikuwa hawaongeleshani na wazazi wao. Lakini katika maombi na katika kukufundisha nadhani sasa asilimia kubwa wengi mnaongea na wazazi wenu. Amen. Una haswa siku zako kuongezeka ziko na nani? Maandiko yalisema hivi. The moment unapoendelea kumheshimu mzazi wako kwanza, kuna baraka na siku zako zinafanya nini? Ole wako ukose kumheshimu, zinapunguzwa. Kama ulikuwa ukufe na 100, unakuja unakatwa nusu ya 50. Sikiliza, aliyekubeba hapa, hebu wapigieni saluti hawa mama wote waliozaa. Si mchezo, si mchezo. Wakati wa kukuzaa, wakati wa kukulea, yeye anakesha macho kwa ajili yako. So mbali na hiyo yote, hata uweje huwezi mlipa mama kwa lolote. Kitu ambacho unaweza mlipa nacho ni kumheshimu na kumwenzi na kumweka awe na amani. Hiyo tu ndio unaweza mlipa nayo. Lakini hata umjengee ghorofa huwezi kulipa. Amen. So Mungu awabariki mama, nashukuru kwa hawa vijana ambao umewalea katika maadili ya Mungu. Huwa nawaambia, Yoshua aliwaambia watu, mimi na nyumba yangu tunamtumikia nani? Huo ndio unafaa. Kama kuna kitu unafaa ukililie Mungu sana, ni watu wako wajue Mungu wako. Unajua ni kwa nini ninajaribu kuongea hivi? Sisi wale watu ambao ni waganga, sikiliza, mtu ambaye ni mganga ama ni mchawi, unasikia? Yeye atamfundisha mtoto wake ajue maadili yake ili akifa aendelee kuroga watu. Na wewe nao ukikaa kwa Mungu unatakikana ufundishe watoto wako ili waendelee kuombea na ile madhabahu ya Bwana isififie pale. Unanielewa? Sasa unapolea mtoto wako katika misingi ile unamkuza. Sijui kama kuna mahali umenielewa. Wale wengine wanakuza kwa maadili zao. Hata wewe kidogo kidogo uachiwe mikoba wewe. Lakini Mungu akakuokoa ukakuja huku. Sasa na wewe lea watoto wako kwa hiyo maadili. Kwa vile umekimbizwa kule kama Ibrahimu aliambiwa toka huko, na wewe nao ukatoka huko, na usiwadharau na usiwacheke na usiwaone hawafai. Ni sawa? Hata kama ni wachawi, mzazi wako ni mchawi, usiwahi kumuua, wala usiwahi kumkatakata, wala usiwahi kumwacha, wala usiwahi kumdharau. Never. Kitu unafaa ufanye, Mungu wako ana nguvu kuliko uchawi. Anaweza badilika huyo mama. Ni sawa? Wewe muamini Mungu. Muamini Mungu tu, kwa sababu amekuokoa utamuokoa. Si ni sawa? Usifikiri hata Mariam alikuwa anamwamini Mungu sana kuliko Yesu. Lakini Yesu alipokuja sasa alifanya sasa mamake amwamini sana Mungu, maana kwa yale maneno aliyokuwa anafanya miujiza. Alisema hapa kuna Yesu. So Mungu awabariki. Mama, nimefurahi, Mungu akuzidishie.
Mimi nimebarikiwa na nyinyi. Verosa, endelea hivyo. Sawa? Hivi karibuni mama atakuja kukula keki, si ndio? Mama utamulisha keki? Utamulisha keki? Utamulisha keki? Mama utamulisha keki? Utamulisha keki? Haya. Amen. Ni furaha bwana. Amen. Wewe muone mamako ni kama si kitu, shauri yako. Huyo mama alilala na njaa kwa ajili yako. Huyo mama alienda kuuza chupa ili ukule. Wewe mwambie mama yako tena kanisani. Ama unamnunulia ugoro tu. Kanisani kwa nini? Ete.